You trust in God, your relationship ita last. Kitu ya pili, yeah, lazima ukuwe na mapenzi ya dhati.
Happens to me during the termination. Do you think it's a good idea? Akamwambia babe,
Huyu ni mtoto, kama nina get it right, huyu ni mtoto wa boss wangu.
Kimeumana.
Unaona? Leta hii simu yako usiende kwa kudelete hizi message.
Ungechukua simu yangu, Kiza. Inge happen, bro.
Kuwa na relationship.
I was once a girl, akiniambia kwa nayo siwezi kata.
Ni kweli?
My mom is so strict.
Who's lying?
Hajai nionyesha hiyo side of her. Me, I know. Anakuanga akiniambia kama si class ni kwa nyumba. Kama si kwa nyumba ni church, kwa nyumba.
Umewahi niambia nataka kwenda mahali nikakwambia usiende?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
But you want to know the truth. You are pregnant, right? Hatutarudi on the same same circle. Mwenye mimba ni nani?
Si venye ni beast na bado unaendelea kumficha. Hebu angalia beast.
Si ni bwanako?
Ulijituma hapo Brenda.
Ulijipataje kwa hiyo situation ya kulala naye? Ongea tujue venye tutasaidiana. Mi nimevunjwa mkono in this situation, na ni situation ya kusaidia. Tutakusaidiaje wewe yourself? You are not ready to be helped.
Ready to be a mother.
You are not ready to be a mother. Pregnancy ni ya nani? Ni yake? Hmm? Ni ya nani? Ma'am, this is your daughter. Umeona drama yenye imekuwa hapa kwako. First of all,
Sikujua Godi akiwa mtu anakaa hivyo. Surely Nyambu, hakukuwa any other better way saa mmeinvolve media, sijui mmeinvolve nani.
Mimi naona tu hata aende tu ndani because ni dangerous kukaa na mtu kama huyo sahi. Sasa ameshapatiana mimba na badala ya kuwa accept anakuwa violent. Hatujui kitu next anaweza fanya. That is why mi niliona ni important kurecord juu mimi sijaijua hiyo side ingine yake.
Tungefanya tu interview ya media.
Na ningekuja kukuambia na maneno haungeamini na maneno.
Mtoto wewe utajaniletea kisirani niulie.
At least ningetafuta evidence.
Na hata evidence yenye iko mimi sijaiona. Right now hata naumwa na kichwa.
For this.
Naumwa na kichwa. I didn't think utakuja kwangu kumcreate scenes. I didn't know. Na kama ningejua ni scene mnaleta kwangu, hiyo singeruhusu. Na wewe mwenyewe, we mwenye uko hapo. Mbona hizi sasa?
Tungefanya tu story yote. Tungeongelelea tu hii mimi na wewe without involving them.
You are not willing to talk. Unakataa kila kitu. Mimba ni ya nani?
Mami, sitaki kuongea kama kila mtu ako around.
Utaongea mkiwa na nani around?
Maybe me and you.
Hawa, uliletwa. Uliletwa usaidie. Utasaidia nini sasa? Mr. Man,
Yes.
naongea na wewe. Uliletwa usaidie. Mi sikujua Godi akiwa hii kisirani yote. What's happening?
Mimi hata
The man is so aggressive. Hasikii, haeleweki. Ni nini?
unaona hiyo misunderstanding kidogo, at least unatusaidiana
It could be rather unfortunate, wacha niseme. Nichunguze hii mambo yote, nipate huyo mwanamume mnamwekelea.
messages kwa simu yake.
Na pia simu yake, ungemuitisha simu uangalie. Mama,
Huyo vile unamwona hata anaweza itishwa chochote alete. Haya, hii boma si yangu peke yangu. Nina bwana. Angeingia pata mkipigania hapa, itakuwa mnapigania nini? Ingekuwa mnapigania nini? Nyambu, ni umeniletea hawa. Nyambu, mzee ni wako, mtoto ndio wangu.
No, what is it?
Mimi nilikuwa nataka tu
Your moment, the point ya kuinvolve hawa walikuwa fanya nini?
juu walikuwa hapo ikianza, nikaona ni best wakae hapo ikiendelea na tukisolve.
Kazi yenye ulikuwa unapewa na hawa watu ni kuniletea godia nitandike.
Nilikuwa tunatafuta njia ya kukubreakia the news. Pole.
Msichana huyo mtalea mtoto na yeye? Mtalea na nani? Mtoto ulelewa na baba, ndio hata mama wewe unalelewa na babako. Sasa kila kitu ikikuwa ni hivi ni hivi, ungetingisha kichwa hivyo haungekuwa na mimba. Ka kila kitu ungetingishia kichwa tu hivi haungekuwa na mimba. You are sorry but you're pregnant. Uliyeleta usaidie hapa, tunasaidiana aje?
Mam, mi niko na swali. When we were sanitizing this couple, wakati tulikuwa tunaangalia simu zao, tumepata kweli Godi wamekuwa wakichat na huyu, na walikuwa wanaongea that they should terminate the pregnancy.
Anatoa mimba yenye si yake.
Now, ma'am, tuongee ukweli. I want us to make some sense here. Can you discuss with someone about pregnancy kama sio ya huyo mtu? Tuongee tu ukweli hapa. Ni aje ma'am, unaweza kuwa ukiongea for example with my cameraman Jesse pale, mkuwa mnaongea na yeye kuhusu mambo ya pregnancy yako na anakubembeleza that hufai kuterminate pregnancy kama kabisa hajahusika kwa njia yote. Tuongee tu kweli. So sijui kama nimeuliza swali mbaya, sitaki swali ambalo linaweza kukwaza. Can you discuss about pregnancy with someone when that pregnancy is not yours? This is your kid. Huyu ni mtoto wako. And you just told us she's your firstborn.
Let us tukue tu truthful for once. Niambie mimba ni ya fulani. The rest leave it to me.
Ma'am, ataongea, si amesema ako ready kuongea na wewe? Well and good. But let me put my points. Again, tumeongea tutoi mimba. Hatutatoa mimba, yes. Because the other one, tafadhali usifungue hapo because sitaki tujipata kwa hiyo situation. Because the other one was successful but anaogopa kutoa hii ya pili. So hata swali lingekuwa, how many pregnancies have you terminated? Brenda, umetoa mimba ngapi? Moja. Unasikia mama? Ametoa mimba moja. Uko na ya pili? Wakati ulitoa mimba ya kwanza ulisikia aje?
Kwa uchungu.
Ilikuwa uchungu. Do you want to terminate this other one? Mixed feelings. Mama, tuongee ukweli. Huyu ni mtoto wa msichana. Hafai kuwa anaongeleshwa na vita na kumkasirishia. We wanted to expose this because huyu msichana anaweza enda kutoa mimba kule nje afariki. You know the risk zenye zinakuanga za mwanamke kutoa mimba. Tulifanya hivyo ndio tukusaidie. Maybe you are not seeing the good side of this. But siku moja utakuja kurealize kuna uzuri ambayo huu msichana wako wa kazi alifanya. Mom, you are a good person. Tuongee ni ukweli hapa. Ulichukua Nyambura ukamsaidia wakati alipewa mimba na nani? Huyo mwanaume Godfrey. But wakati alipatiwa mimba, what did you do? Uliwakalisha chini, wakapata mtoto na ukachukua mtoto ukasema apelekwe wapi? Kwao nyumbani. You helped this couple. Are we not helping your daughter? Ama utasema Nyambura alifanya vibaya kukuja kutuleta sisi hapa.
Surely sisemi amefanya makosa na sisemi amefanya vizuri. Because ile kitu nimeadapt kuwa nayo hapa ni sin. Again, sijakataa kusaidia msichana wangu. Awe na mimba, asiwe na mimba, bado ni msichana wangu.
Lakini hata kaa ni kusaidiwa, kuna saidiwa wangu mwenye ako willing kusaidiwa. Brother, ukinyamaza, unyamaze, unyamaze, itakuwa ni nini? Utasaidika aje? Kusaidika utasaidika aje? Hakuna. Godi ndio huyo, Nyambu ndio huyo. Surely, wewe unataka kuniambia naweza accommodate Godi tena hapa kwangu? Of which ni mu aggressive. Najua Godi vizuri, sijakaa naye mwaka moja, sijakaa naye miaka 2, sijakaa naye miaka 3. Kwa hivyo much as we talk here, bado huyo mtu naweza taka sana kusikiliza part yake ya story. Siwezi just let mditch hivyo. Kumesemekana uko na mimba na uko na mimba na umempachika mimba. Hiyo nayo I can't ignore.
Huyo ni mtu ambaye mama mshika chini mkaongea na huyo Godi chini.
Vizuri tena sana. Mi I don't know him akiwa aggressive hivyo. Mi simjui akiwa aggressive hivyo. Anaweza kuwa aggressive, maybe anakuwa fixed. At the end of the day, wewe ni utaniambia kweli penye iko. Hata yakakana, ayo anasema ukweli, ayo anasema uongo. I still rely on you. Ni unaweza niambia ukweli. Nyambuko hapa ndio hii media. Sijui, I don't even get it sababu in the first place nilikuwelcome kwangu kwa sababu mlikuwa mmempromise job. Si unajua hivyo?
Yes. Yeah.
Ikatake another turn yenye hata sielewi. Nimesikia na Godi kusikia bado mlikuwa na encounter na yeye jana. Jana alikuwa hivyo.
Yeah.
At some point alikuwa aggressive.
Alikuwa so aggressive yesterday.
Until nikamwambia atulie, hautajua hii story juu alikuwa aggressive juu kusikia utajua hii story. So ndo maana I guess ako tu aggressive juu shajua na sasa unamface, unamquestion na hataki kufeel answerable.
Sasa anataka aje?
He doesn't want the truth to be known. That is a fact.
And it's already out.
And the truth is already out. Mimi ndafanya nini mama?
Uko tayari kuwa mama? Uko tayari kuwa mama? Uko tayari kulea? Uko tayari kufanya nini?
Sijui, mom. Mi sijui nitafanya nini, mom.
How did you find yourself in a relationship with him the first place?
Tulianza tu kuongea normal, you know he's my driver and I was started texting, nikimwambia nikujie class, class ikibounce and anaanza kuniambia we can go out, ikibounce ananikujia tunaenda hivyo tu, and I just fell for it because yeye ndio alikuwa karibu na mimi, the only man who was near me, so alikuwa anakuja class ikibounce ananikujia tunaenda out, ama sometimes tunatokea class mapema, natokea class mapema tunapatana.
Do you have a boyfriend?
Yes.
Your mom knows that you have a boyfriend?
No.
Yes or no?
Mom doesn't know.
Mom, uwanga umeallow mtoto wako kukua na relationship?
I was once a girl, akiniambia kwa nayo siwezi kata.
Ni kweli?
My mom is so strict.
Who's lying?
Hajai nionyesha hiyo side of her. Me I know. Anakuanga akiniambia kama si class ni kwa nyumba. Kama si kwa nyumba ni church, kwa nyumba.
Umewahi niambia nataka kwenda mahali nikakwambia usiende?
Brenda
Lakini
Why did you choose?
amenielewa mamako alikuwa too protective juu kumbuka wewe.
no, but mom, mimi kutoka tu kitambo kazi hujai niambia hata unaniambianga tu kama si class uko kwa nyumba. Kama nitoke tu kidogo unakuanga ukinipigia kuniuliza niko wapi nirudi kwa nyumba.
Just because I care, nikikuuliza uniambia hata hakuna kitu yenye unafanya. Utaenda tu hivyo kwa barabara kama hakuna kitu yenye unafanya. If you're not doing anything there, then come back. Mimi umenikatisha chini ukaniambia ma'am, kuna nataka kwenda date, nikasema hapana.
Mami, naonanga ikiwa difficult kukuambia niko na boyfriend.
Mimi mwenyewe nina marafiki. Na uganga hapa na nakwambia nimeenda kuvisit rafiki yangu.
Then ni kitu najaribu kukuonyesha, hata wewe kama uko na mabeshte, be responsible. Leo watembelee na urudi. Shida yako ni hii moja tu. You are hypocrite. Brother yako anakuanga hapa. Anashidanga kwa hii nyumba. Wewe unasikia nikimwambia just inform me umeenda wapi? Nimeenda kwa kina nani? Ni ride bike.
Mom, I was trying to be the perfect girl for you.
Nirudi.
Si ulikuwa unataka msichana perfect mwenye kama si shule ni kwa nyumba. That's what I was trying to be.
That's not a perfect girl. If you're a perfect girl, you could have remained perfect. It's not perfect. Ile shida iko hapa. You are hypocrite na hutaki kusema maneno yako. No, you are here. Utanificha nini tena?
Okay, ma'am. I have an issue here. Sitaki tuwekelee mtu. Umesema mimba ni yake ama ni ya nani?
Yake.
Ni yake. Confirmed.
You are sure of that?
Ma'am.
Uko na boyfriend umesema hivyo? Na uko naye boyfriend bado ni yeye? Eh?
Ni ya Godi.
Na boyfriend ni Godi bado? Au kuna mwingine?
Kuna mwingine.
Kuna mwingine?
Ma'am, hapa naona kuna kitu inaendelea, kuna game inaendelea. Simu ya ule msichana, nani alimchukulia? Ni wewe ulimchukulia?
Documents zake ndio zilitumika.
Alitumia ID yangu.
Nani alikuwa amenunua hiyo simu?
Kununua ni mama alinunua, but alitumia ID yangu.
Na kwa nini mmekosa kuifanyia payment, kuilipia?
ID yangu nili misplace.
We have to know the truth. Ma'am, umesema you are going to talk to Godi. Ni kweli? You want to talk to him. I think the best way ni huyo amke asubuhi, you go to, inaitwaje hiyo kampuni?
Watu credit.
Watu Credits.
Simu eh.
Simu Credits. Mwende mulipie hiyo simu, mpate details, you pay for your phone. Tomorrow we will be coming back because we need to know the whole truth. Na pia
Oh, you're supposed to check my phone also.
yeah, kwa nini simu yako inakushtua wakati unasikia simu yako inachekiwa? Si ulisema haijalipiwa? We want you to continue using your phone. Na sio lazima mama atumie. Si mnaweza lipia even one year ama 6 months.
Hata the remaining.
Ma'am, iko karibu kuisha.
Iko almost kuisha.
So juu haijalipiwa, you're going to pay for it. Juu ulisema hatuwezi access simu yako juu haijalipiwa. And then ma'am, mimi sijakuambia ufukuze Godi venye tu umesema. We are going to organize on how we can sit down and we know the cause of all this trouble yenye imekuwa hapa. Mi siwezi kuambia umfute. Wako na mtoto ambao wanalea na ule. Na hii story yote sikuwa nataka ifikie your husband. I know he might see them online, but let us solve this matter in a good way. Because siwezi taka vita. Mi nimevunjwa mkono already. Na huwezi jua kwa nini mwanaume kama huyo anapigana. And also, where is your phone?
I don't know. I left it around here.
Ah, chukua simu yako upatie mama.
Mom.
Mom, chukua simu yake. You are going to give it to us tomorrow.
Oh,
Chukua hiyo simu. We are going to go through it tomorrow, ukae nayo. You monitor all the conversations ziko hapo. Na mpatie atoe password. You're going to be with it. Atoe password ikae na mom. Sijui mom kama nimeongea kitu ya maana hapo. Have I told you something that is of help?
Wewe simu yako eti imebakisha pesa ngapi?
Around 3800.
Mnalipangana?
Kuna huyo lazima uende huko ulipe. Lazima uende na ID. Jana nilikuwa nimeenda bila ID.
Ni saa ni wewe unaendanga au ni yeye anaendanga?
Alikuwa time yenye tulienda ililipa lipwa, ndo maana sikurudi tena. So after nimeenda for the second akasema niende na ID.
ID yako iko wapi?
Nili misplace, sijui iko wapi.
So uliniambia nikuangalia kwa ile room ingine. Nilimuuliza jana after nimetoka.
Iko around tu.
Can you go and check it right now?
Love that you show me, I cannot take it for Love that you show me, I cannot deny.